Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kikubwa tulikuwa tunazungumzia tukio zima, lakini pia tumewaona nyota wapya wakicheza, lakini ikaja swala la picha ile ya pamoja pale kabla ya mchezo. Of course Aishi Manula bado ni majeruhi akaonekana. Sasa swali kubwa ambalo linaulizwa ni kuhusiana na Hassan Dilunga HD. Vipi, mbona haonekani, hajatajwa? Hii imekaaje Ahmed?
Ya, ni kweli Hassan Dilunga hajatajwa na taarifa yake rasmi haijatoka, lakini Hassan Dilunga amemaliza mkataba ndani ya Simba, na kabla ya kumaliza mkataba alipata raha, akaenda kutibiwa Afrika Kusini, upasuaji mkubwa wa goti ambao utamweka nje kwa zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo uongozi ukaona ni busara kutomwongezea mkataba, tumpe muda na tumpe sapoti wakati huu ambao atakuwa akijiguza. Kwa hiyo taarifa rasmi ya Hassan Dilunga ni kwamba amemaliza mkataba na kwa sasa ni majeraha, anaendelea na matibabu. Akimaliza muda wake wa kujitibia, akirejea uwanjani, uongozi utaangalia nini cha kufanya, lakini kwa sasa yuko nyumbani. Sisi kama Simba tunamsupport kwenye mambo madogo madogo kwenye matibabu yake, ili mradi aweze kurejea kwa haraka uwanjani.
Labda ni wazi imewekwa pengine na madaktari, ni muda gani atakaa nje? Ni miezi mingapi?
Ya, kwa sasa anahudhuria, amefanya kliniki yake Afrika Kusini na anasubiri kurejea kwa ajili ya kufanya ile check up ya kwanza baada ya kufanyiwa upasuaji. Baada ya hiyo check up ile ambayo itadetermine ni muda gani atakaa nje, lakini kwa upasuaji ambao amefanyiwa, maana ni upasuaji mkubwa wa mguu, maana yake anaenda kukaa nje kwa muda mrefu zaidi. Sasa muda gani exactly itakuja kubainishwa hapo baadaye.
Lakini Wajina, katika kufurahi mlikuwa mnafurahi wote, na tunakumbuka kiwango kikubwa sana alikionyesha kabla ya kuumia. Wakati huu ameumia, mnaamua kutoka kuongeza mkataba na kumsubiri mpaka apone. Nadhani ni sawa.
Ahmed, hii ni klabu ya mpira na sio hospitali. Unaowasajili na kuongezea mkataba ni wale ambao unakwenda kuwatumia uwanjani. Hassan Dilunga hawezi kutumika hivi karibuni, huna sababu ya kumwongezea mkataba. Tunachokifanya kama Simba, Dilunga ni kijana wetu, ametumikia pakubwa, na ndio maana tumekuwa tukiendelea kumpa sapoti wakati huu ambao anapatiwa matibabu.
Bana, shukran sana Wajina.
Asante sana.
Yaani hapo sasa kinachohitajika sana ni asali na mayai mabichi, kiini kile.
Ni kweli. Ni kweli, ili sauti iweze kurejea.
Sauti irudi katika pahala pake.
Kwa makini kabisa hapo umetoka kumsikiliza meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea Ahmed Ali akifanya mahojiano katika kipindi cha Sports Arena kinachotokea Wasafi FM. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya Ahmed Ali kuzungumzia sakata la mchezaji Hassan Dilunga Saleh, naye pia kwa upande wake ameweza kufunguka ya moyoni. Hassan Dilunga Saleh ameweza kufurahia na kusema kwamba anashukuru uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa kumsapoti katika kipindi hiki. Anaamini atapona na atarejea katika majukumu ya kucheza mpira na anaamini uongozi wa Simba utaweza kumpa nafasi tena. Au maneno mazito kutoka kwa Hassan Dilunga Saleh mara baada ya Simba kutangaza rasmi kwamba kwa sasa wameshindwa kumwongezea mkataba, lakini wataendelea kumsapoti katika matibabu ya goti ambalo ndilo linalomweka nje mpaka sasa. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kitendo kilichofanywa na Simba kumwacha Hassan Dilunga Saleh kuto kumwongezea mkataba kwa sababu ameumia. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.